Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MWK TV, ambaye kwa mara nyingine tena tumeweza kukutana takriban wiki sasa hivi mimi na wewe hatukutani kwenye kipindi hichi, lakini naomba samahani ni kwa sababu sikuwa sawa kiafya, lakini sasa hivi nimepona, niko vizuri, nimerudi tena kama kawaida. Kama ndio mara ya kwanza unafuatilia kipindi chetu, basi ujue kwamba ni kipindi cha mapenzi ambacho tunakuwa tunaongelea maisha ya wasanii mbalimbali wakiwemo wacheza mpira, waimbaji, waigizaji. Nikisema msanii mwenyewe unajua namaanisha nini. Kwenye sanaa kuna vitu vingi sana. Basi tunakuwa tunaongelea maisha ya wasanii hao, pia wanakuwa wanatuambia kinyume na hizo kazi tunazozifahamu kama za sanaa, ni kitu gani kingine ambacho wanakuwa wanajishughulisha nacho, ili tuwe tunawafahamu kiundani zaidi. Na tunakuwa tunaita pia watu mbalimbali ambao ni maarufu tu, lakini anaweza kuwa sio msanii lakini anakuwa maarufu kwenye mambo mengine, labda biashara, siasa, mambo mengine kadhalika. Ndio kinahusu kipindi hichi. Basi kama ndio mara kwanza unakiona, nimeshakwambia kinakuwa kinahusu nini. Lakini bado niko kwenye ule mzunguko wa kualika wasanii wa filamu, wa muziki, aidha watangazaji. Sijaanza kualika watu kawaida kwa sababu niko kwenye msimu wa wasanii. Nikishamalizana nao ndio tutaanza kuwatafuta wale watu maarufu, tofauti na wale ambao wanaimba, aidha wanacheza mpira, aidha wanatangaza. Lakini usijali, usiboeke. Kila siku nitakuwa nakuletea sura mpya kama kawaida. Nishaleta watoto wa kike, umeenjoy. Bado hivi tunaendelea na watoto wa kiume ambapo utapata mambo mengi sana. Lakini kabla ya yote, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment chochote basi ambacho kinahusu kipindi chetu, aidha na mwaliko ambaye tutakuwa naye ndani ya nyumba. Una comment chochote kuhusu yeye, kuhusu TV yako MWK Online, una comment chochote itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu kila siku nakwambia ukishajiunga na MWK moja kwa moja unakuwa mwanafamilia wetu ambaye unatusaidia kupata kipato chochote kile. Na ukicomment tunakuwa tunajua wapi tumekosea, tujirekebishe, wapi tuongeze, inakuwa inapendeza zaidi na zaidi. Usipendi sana kuwa unakuja comment inbox sasa, kwa sababu Lady Sapo ndio alikuwa kwenye kipindi, basi nimfuate inbox nimwambie makosa hivi makosa vile. Hapana, comment hapo hapo chini, tutaona makosa yetu ni yapi, si wenyewe tutajua jinsi gani ya kujirekebisha. Na kama hujui kueme aweza kujiabone. Niseme kwa kujiabone unaweza kuona tu alama ya kengele hapo chini, ukiangalia kuna kalama fulani hivi kwa kengele, ukibonyeza tayari utakuwa ushakuwa mwanafamilia wetu. Haiombi kitu chochote, ni moyo tu wa kujitolea ili uwe mwanafamilia wetu. Mengi zaidi ni kukaribisha mpenzi mtazamaji uende kumjua nani ambaye nitakuwa naye leo kwenye kipindi chetu hichi cha mahusiano. Nimepata message nyingi na simu wakiniandikia mwalike, mwalike, mwalike. Basi Mungu leo amebless, tumeweza kukutana naye ndani ya nyumba, Achillian the Sugar Boy, wanamuita Sukari Dume. Karibu.
Asante.
Mambo?
Poa we.
Cha kwanza nikugeukie vizuri. Niulize za wapi? Bujumbura, Uvira, Kinshasa, Goma, Bukavu, tuanzie wapi?
Zozote tu. Tutaanzia kwanza hapa.
Sasa hivi ndio hapa.
Vumbi ya barabara. Namshukuru Mungu tumekutana.
Ndio.
Ya kipindi kizuri. Kwa kila shabiki yangu ambaye anafuatilia hiki kipindi, mimi ni shabiki wa hiki kipindi kwa sababu kinaongelea madhaifu ya vijana.
Yeah.
Madhaifu gani? Wengi wanapoingia kwenye mahusiano wanashindwa kujielewa, unajua ni zaidi ya elimu.
Yeah. Ndio.
Anza subscribe kwanza, tuende na ngoma.
Inakuwa poa zaidi. Umeenda Kinshasa sasa hivi kwa Uvira. Makazi yako sasa hivi ni wapi Auguste? Bujumbura, Uvira?
Bujumbura.
Ndio unaishi sana. Uvira unakuwa kuja kama kuna program yoyote?
Ya kazi sana sababu hapo ndo pamenitoa.
Sawa.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza kama tumemwalika mwaliko ambaye ndio mara kwanza naingia ndani ya nyumba, tunakuwa tunamuuliza swali moja.
Yeah.
Tukuulize habari ya mama mzima au tukuulize habari ya mke wako mzima?
Mama mzima na familia yangu yote.
Sawa.
Yeah.
Mke?
Mimi sijawahi kuwa na mke.
Bado sana.
Tunadanganyana tu. Sababu unapompenda mtu kuna maua unamwekea, ni girlfriend ila unamuita mke. Na kuna unamtengenezea picha asijivuruge kesho.
Ndiyo. Sawa. Kabla tujafika huko, tunataka tufahamu Achillian, tunajua ni msanii wa kuimba.
Ndio.
Anaimba, anaandika, anafanya mambo mengi kuhusu sanaa.
Ya.
Kinyume na sanaa, ni kazi gani ambayo unajishughulisha nayo?
Kazi yangu kubwa ni kutengeneza mahusiano. Watu watanicheka sana. Natakaga urafiki kila siku yani. Siwezi pitisha siku na sijakamilisha kwamba kuna rafiki mpya ambaye nimetengeneza marafiki. Ndio na madhaifu yake kwa sababu beaucoup d'amis, beaucoup d'ennuis. Hiyo ndo kazi yangu ya kubwa. Mbali na hivyo ni mfanya biashara.
Yeah.
Na ingine kazi nitasema mimi ni msiri. Yeah. Sitaki kuongelea mambo yangu sana business.
Biashara, nataka nijue biashara gani unaifanya.
Nilianza na biashara ya nguo.
Okay.
Kwa sasa meneja mkuu ndo anaifanya, nasema anaisimamia Medi.
Okay.
Mbali na hivyo nafanya biashara ya simu, yani nasema African Telecom.
Mimi ni mfani, ni balozi wao yani.
Ndio.
Ya, ni kama yangu cause siwezi nikakuruhusu ile Tsap na Burundi wakati African Telecom tuko hapa Uvira, tuko Kalemie, tuko Misisi na Baraka pia.
Okay.
Ni hivyo tu.
Sawa. Kazi ambazo unazungumzia ni kazi ambazo zinaonekana kwamba ni za high class kidogo, sio zile tunazozoea. Mfano unaweza kufanya kazi ya bajaji?
Naweza. Kwanza mwaka jana nilikuwa nafikiria kufanya hicho kitu. Nivyo usanii unatupa jina, unajikuta majukumu yako ni kama unataka kukwepa brand yako. Ndio hivyo. Unajua ni kwa nini? Nilipogundua kwamba vijana wa Uvira hataki kufanya kazi.
Ndio.
Baba jajiste bote ni Barundi, sio mbaya.
Ndio.
Unaangalia jua ni bajeni hapa bafanya makazi ba motare aussi, makazi za ma restaurant. Nikataka nifanye nieleweshe watu kie na mimi kupitia usanii wangu nilifanya kazi. Mwaka juzi nilikuwa na, mwaka juzi mwaka jana nilikuwa najihusisha na mambo ya moto.
Ndio.
Na walinitrairi sana nilikuwa ni bajeni yako pale. Bacha jeni mwenzako unamkonfia moto mbili moto tatu na kuvuruga. Bajeni wangeacha hivyo.
Je, wewe unaweza kukaa kabisa mwenyewe ukawa bodaboda peke yako, ukachukua pikipiki ukawa bodaboda, sio kumpa mtu akufanyie?
Naweza, mimi ni mpambanaji sana leti.
Ndio.
Lakini kutokana na jina yangu nitakuwa nawaangusha sana mashabiki wetu.
Sawa.
Imagine Diamond anakuwa hata kapteni wa bato, sio kazi ya mbaya mimi natakiwa yeah,
Ndio. Inashusha brand.
yeah.
Kwa unahisi kukua montare ni kuharibu brand?
Ndio. Sio kazi mbaya, bamotari wasielewe mbaya me. Usanii unakuwa unamfanya mtu aishi maisha yenye jina yake na hali yake ya uchumi haviendani.
Ndio.
Unatakiwa upendeze kila wakati. Sasa msanii akikuwa motari pata bashabiki kwanza piga kusema anatuangusha.
Lakini utapata mashabiki wengi, utapata wateja sana kwa sababu lazima msanii anibebe.
Sasa level zinazidiana. Kuna msanii anatakiwa awe motari na kuna mimi yenye kuna zingine kazi siwezi fanya na bikwa.
Sawa sawa. Kuna zingine kazi ambazo unatakiwa kuchagua kutokana na wadhifa wako ambao uko nao sasa hivi.
Ndio.
Sawa sawa. Tukienda mbele kidogo, bado tukiwa hapo kwenye kazi zako, kazi ya mziki na kazi zako binafsi ambazo unazozifanya tofauti, ni kipi ambacho kinakupa kipato sana, kinakuingizia riski?
Yeah. Mziki. Yeah.
Kwa pesa inayotoka kwenye mziki ndio unaendeleza mambo mengine ya biashara, au ya biashara ikitoka ndio inakuendeleza mziki?
Mziki kwa sababu hii yote ninayofanya ni kutokana na mziki. Kama niliongelea zingine biashara ni kutaka kukumbusha vijana na wengine watu wanatufuatilia kwa sasa ni kwamba unatakiwa kuwe na unatakiwa investir mu entrepreneuriat. Sio tu kuna kampuni ya simu, sio tu kuna moto, na ubaki tu vile vile.
Hapana.
Unaweza kupata na vitega uchumi hata tano hata sita, sababu kuna waka perte mkila commerce hii kifeli, una renforcer kwa hiyo, unafungua nyingine.
Kujiongeza.
Ndio.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, hatutakuwa na mengi sana, hatutakukalia sana hapo kwenye masuala ya kazi kwa sababu ameweka wazi sana kazi zake. Na kuna kazi nyingine alisema yeye ni msiri, hawezi akaiongelea. Tujue tu kwamba kifupi Achillian kwenye kazi ambazo tunazijua za nje, ukiacha ile aliyozungumza ya marafiki, yeye ni mtu ambaye anauza simu. Ni ambassador wa Africa Telecom. Ukihitaji simu yoyote ile ya aina yoyote, hata ya bei ya pesa ambayo wewe utakuwa nayo, unamwandikia ili kwa urahisi zaidi kumnunulia simu. Aidha yeye anauza, wewe unamnunulia, niseme hivyo. Maana ukitoa hata simu moja pale, yeye anakuwa anapata kile kidogo ambacho kinakuwa kinamsongesha mbele zaidi. Tuachane na masuala ya kazi, tuzungumzie masuala yanayohusu kipindi chetu ambacho tuko nacho sasa hivi. Achillian, wanakuita Sukari Dume. Kwa nini?
Ndio. Kwa sababu ni vigumu sana upendane na mimi afu ujutie.
Ilikuwaje hilo jina? Okay.
Na kuna wengine wanajutiaga hata na hawajapendana na mimi.
Kwa nini mnaachana?
Kuachana inatokana kwanza na caprice za mwanaume. Naamini kwamba mwanamke hawezi kumwacha mwanaume kiurahisi hivi hivi tu. Ni yule mwanaume alikuwa na madhaifu akampata mwanaume mwenye ni bora kuliko ule.
Sawa.
Yeah.
Wewe ni sukari dume. Kwa nini mademu wanakuacha sasa? Au kwa nini mnaachana wakati wewe ni sukari? Si wangebana hapo hapo?
Inaonekana mimi ndo naacha.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Oh, nawaka précieux. Sitawaficha. Na natakaga mtu mwenye niko naye aelewe kazi yangu ya muziki. Sasa ukiwa refa, ukiwa polisi kwangu, usifanye hivi, usiposti hivi, tunaachana kabisa.
Ndio. Sawa sawa.
Sitakwambia tutaachana, kutoka tu silence de mort.
Okay. Kwa asilimia kubwa mnakuwa mnaachana kutokana na uzoefu, wanakuwa wanakuzuia usifanye kazi zako, usiposti, kukuonea wivu kimuziki.
Ya mwanamke ni zaidi ya bu kubwa. Nasema hivyo kwa ajili gani? Mwanamke anakupendaga uko joueur.
Anapenda celebrity yako kisa unachezaka.
Yeah, ndio.
Mukikuwa na hata kulazimisha uache carrière yako ya footballeur.
Sawa.
Bila nifikiaga sana. Ba mingi tunachana nabo unachukia jukutanisha kile napenda leo unaimba na kupenda, lakini ule usanii wako sitaki uni affect. Please nishakuwa na wewe, nataka uache usanii.
Ndio.
Hapo tunaachana.
Sawa sawa.
Yeah.
Tukirudi kidogo nyuma, Achillian bado hajakuwa Achillian.
Ndio.
Angali yani kaka tu mtaani ambaye kila mtu akipita hata hajui kama umepita.
Ndio.
Nani alikufundisha mapenzi mpaka wewe ukajua kwamba mapenzi yanakuwaga hivi, mapenzi ni kitu gani, naanza nikaishije na mwanamke? Nani alikuingiza huko?
Ah, sikumbuki. Hakuna.
Ulikuwa kijana wa aina gani? Mtundu mtundu, mwenye kujua mambo mengi au?
No, nilikuwa timide.
Okay.
Ah, mi kutongoza ilifikia mpaka wakati tulikuwa tunacheza mabalon biko na banza ambia wenzangu, no ule petit tunakuwa bien kukalme tunapendaka ule kaka mie. Ah, nilikuwa naishi mpeke na mamangu, imagine.
Ndio.
Ah, naogopa sana. Mama akiniona.
Kwa mara ya kwanza unaingia kwenye mahusiano, wewe ndio ulianza kutongoza au alianza kukutongoza wewe?
Ndio. Tulijikutaka tu tunaanza pendana.
Okay.
Yeah.
Kama mlikuwa kama rafiki?
Yeah, kama rafiki tu hivyo, ndo dada fulani aliolewa mwaka jana.
Okay.
Zamani sana. Yeah.
Yaani mlikaa kwenye urafiki, mwisho siku mkajikuta mnaanza kupendana. Mlijuaje sasa kama mna hapa tunapendana?
Ndio. Hiyo kuoneana wivu, sitaki ongea na huyu mtu, kuna hiyo kuwekeana mipaka mpaka najikuta huyu mtu shaka baba lao.
Okay. Ulishindwa kumtamkia unampenda mpaka ikatokea tu ile hali ya tayari mkajikuta mko kwenye mahusiano au?
Kusema kweli ilikuwa ni kushindwa kutoka kisimbi, nilikuwa timide sana.
Sawa.
Nakuwa nataka hata hivi ni vigumu sana nimwambie mtu nakupenda au nini. Kama nina tamaa zangu. Sorry nitakuwa mwazi. Nitakwambia nakupenda nini na nini na kuwekea maneno mengi mengi. Lakini wazi wazi mahusiano yangu ambayo iko serious nawekaga matendo yanaongea, utachukuta wow, huyu jamaa ananipenda.
Kwa unamuonyesha tu dalili.
Dalili tu.
Yes, mwenyewe anaelewa kwamba huyu ananipenda.
Ndio.
Kama anajisikia anaingia, kama hajisikii ndo sawa.
Napotezea. Ndio.
Ile pap kwanza kusex na mwanamke. Mwanamke wako wa kwanza kulala naye ilikuwaje? Nani alimtamkia mwenzake? Nani alimtafuta mwenzake kumwambia kwamba mimi nataka tulale pamoja, na situation ilikuwaje? Story kidogo.
Najicheka, kucheka sije. Nilikuwa ugavu. Bon, nilikuwa timide franchement.
Okay.
Alafu le dada alikuwa ni mtu mwenye ashazoea hiyo maisha sana zaidi yangu mie.
Okay.
Ghafla tu siku moja akaniambia nataka nikuone pale. Mimi nilikuwa naishi kwa tate yangu. Nataka unione haya. Afika kwa nyumba. Ye peke wana anavua nguo, thing like that. Kwa ye peke ndo ameniingiza kwenye no.
Kwenye geto lake?
Kwenye nilikuwa naishi kwa bibi yangu.
Okay, alikutembelea yeye.
Ye peke.
Sawa. Kisha ndo wewe ulijuaje sasa? Kwa sababu ndio ilikuwa ya mara ya kwanza. Leo ndio ya mara ya kwanza kutoka.
Nikaogopa tate akifika hapa vitakuwa haya. Tukiachana na hiyo na kiangalia c'est pour la première fois kuna kuwaka ile bon réaction négative, uoga, unasema ah, itakuwa haya.
Utafanyaje?
Mbona sijawahi kufanya hivi?
Tena kipindi hicho tulikuwa hatuna hizi simu za kutuonesha mambo yote kama leo.
Ya, vile vyote.
Okay.
Na ni hivyo.
Hiyo siku ikapita, mlipita pamoja au uliogopa kaambia hapana nenda nyumbani?
No. Kuna kuogopa, alikuwa anaona mtundu sana sababu ba mingi wenye banakuwaka baba pro sana ni watu wenye waongea. Sasa mimi nilikuwa mtu wa kuongea ongea sana.
Sana, akakuona unajua kila kitu.
Sasa mimi nilikuwa naogopa, hiyo kwa ananiona mimi najua kila kitu. Nikionekana mjinga hapa itakuwa chini sana. Mejikuu après alikaniambia, hii ni mara yako ya kwanza.
Akaona kuna kautofauti.
Swala wakati ananiandikia naona nilikuwa na kasimu kamwe hivi, akasema, hii ni mara yako ya kwanza. Ambia wapi? Sikuwa tunajisikia, nilikuwa na uncle akifika pale.
Na ilikuwaje? Ulikuwa unampenda au ulikuwa tu unaishi naye hivyo hivyo?
Na nilikuwa nampenda.
Kitu gani kiliwatenganisha?
Aliolewa. Alindanganyaga kama anaenda kusoma Uganda. Sifanya naye kama miaka 4. Anaenda kusoma Uganda, kumbe kuendaka Uganda wakaniambia hey, après 6 mois ameniambia hey, sheria wako aliolewaka. Iko Lubumbashi. Nikaanza bishiana. Nilikuwa nakakia nilomba msamaha, ona nilikuwa napigiwa vita na familia, upeko unaona mjofio wa kwanza, nika comprendre.
Sawa sawa. Kwa alikuona wewe hujakuwa tayari, akaona basi ajikate.
Na sikuwa tayari kusema kweli 5e donc tulianza naye niko kama 2e, kama 5e des humanités.
Ndio.
Hakuwa hata kukushirikisha afu ukamwambia basi nisubiri mimi nimalize nitafanya hivyo.
Alikuwa mingi walikuwa wanamfuata. Alikuwa tayari hata tutoke huku tukie Uvira.
Ndio.
Alikuwa ananiambia nataka tuende Uvira kwa mamako.
Ndio. Sababu ukaona bado mimi mdogo ningali nasoma.
Alikuwa mdogo sana.
Sawa sawa. Achillian, kwenye maisha yako ukichukua maisha ambayo ulikuwemo kabla hujawa star na mpaka leo umeshakuwa star, ushawahi kudate na wanawake wangapi? Idadi ya wanawake ambao wewe ushawahi kudate nao?
Kudate inamaanisha kuseksi au mahusiano tu.
Nachanga vyote, kwa mahusiano, kwa wale ulio sex nao, kwa wale ambao ulikuwa nao kwenye mahusiano ya mapenzi lakini hapana urafiki.
Mahusiano ya kimapenzi wapo wengi sana.
Wanafika 20.
Na shilingi ndogo.
50, wapo wengi. Sawa, wangapi uliwapenda kwa dhati, kwa moyo wako, yani mpaka hata mliachana uliumia?
Si zaidi ya wawili.
Okay. Tuwazungumzie wawili, wako wapi?
Mmoja iko Kampala na mwingine hatujachana naye. Yeah.
Ndio mpo naye sasa hivi.
Yeah.
Majina? Jamani, kumjua shemeji seti ni vizuri zaidi.
Naguna nilikuwa na ule udhaifu wa kumweka mtu wazi na yampenda. Sio tena muonea aibu. Me unachokiona cha thamani ni bora ukifiche, kwa sababu hujui nani anatuangalia.
Sawa.
MWK TV wapo wengi, mnamfahamu sana, namwamini.
Haumwamini?
Ila mwanamke madhaifu yake ni hiyo sifa anapataka kwa mwanamume. Anaweza kupenda sababu uko musician, akipata musician zaidi yako anakuacha.
Au unafia zile tabia zenu wasanii kuchukuliana? Sikia mna tabia za kuchukuliana sana. Kiona una mtoto mkali lazima mwenzako aende akapige hodi amchukue.
Haijawahi kunifikia ile. Mtu anipige planche. Hapana.
Wanakuja lakini unafahamu kwamba mshikaji fulani na fulani wameingia.
Na wengine wanakuwa nasoma message zao, nazisoma.
Kwa mwenye uko naye sasa hivi washikaji wanamjua. Baadhi ya watu wa rafiki zako wanajua kwamba Achillian yuko na mtu fulani wasanii na washaingia kwake.
Tuwekane wazi. Maisha ya usanii 80% tunakuwa tunaishi maisha ya kuact.
Ndio.
Hichi kitu naomba mashabiki waelewe.
Alikisema King Knife kwamba nyie wasanii wa R&B mna maisha ya mapenzi ya maonyesho, lakini sio ya kweli.
Ndio.
Tofauti na wao.
Inawezekana wao warapa.
Yeah.
Miongoni mwa watu ambao niliwajua wanajua kupenda ni Elias. Elias alikuwa anampenda mtu mpaka anajitatu.
Ndio alisema King Knife wao warapu akipenda anapenda, ila nyie hampendi, mnawaigizia.
Tunaigiza.
Yeah.
Inawezekana. Sasa kwa nini nilisema hivyo? Ni kutokana na mahusiano. Mimi kusema kweli mtu ninayempenda sana mswaki mimi namweka public. Ya, ila kwa sasa nipo kwenye mahusiano ambayo ipo serious.
Tulimuona umemweka public yule mdada wa Bukavu Arkanj, kama ndio jina lake au ndio hivyo hivyo.
Ndio. Ya Archange.
Ulimweka public tukamfahamu, nadhani sio public tu, ilifikia tu mpaka ukampromote kusema tumfahamu, mpaka na management kafikia kumpromote tukamfahamu kweli kweli.
Ndio. Yeah.
Ilikuwaje mpaka yeye ukamweka public na maana hukumpenda?
Nilikuwa nampenda. Na ilikuwa ni hivyo hivyo tu. Yaani ndivyo nilifikiri kutongozwa ni kubarikiwa, kulikizani nitarekezwa kama mkiwa, kumbe sufura nimaliza nikishiwa, ghafla wananitelekeza wanaolewa. Na hii inanitokeaga kila wakati. Mahusiano yangu hapo nilijigamba mbele kwamba nawaga na waacha vitu vingi, lakini asilimia kubwa sana kwa walipata mtu wa kuwaoa kutokana angalia huyu ni msanii hawezi oa saa hii. Ndio hivyo. Na hivi ilikuwa hivyo hivyo. Ni mtu nilikuwa nampenda, kama nisema nilikuwa nampenda kweli.
Kwa nini ulimweka public? Ulikuwa unampenda hapo mwanzo, umesema huwezi kumweka public mtu ambaye unampenda kweli.
Yeye ndo alinifunza sasa nisimweke public nimpenda.
Sawa.
Ndiyo.
Kwa umeolewa na yeye?
Ghafla wananitelekeza wanaolewa. Yeah, hajaolewa. Sitaki kuongelea sana maisha yake, ila ni hivyo. Nilifikiria kwamba akisafiri tutabaki naye, ila aliposafirigi akawa na mengine mahusiano. Yeah.
Sawa sawa. Kwa mkaa kama vile mmekatana bila kuambiana.
Tukaambiana tu.
Kila mtu achukue 50 zake.
Yeah.
Mnaongea lakini kama friend.
Ndio. Kuna mapenzi na kuact. Mtu anayekuactia unaona huyu ana tamaa, huyu anataka ngono, anataka muonekano.
Sawa. Ndio.
Ila mtu anayekupenda unaangalia, ah, huyu jamaa ananipenda.
Anapenda kweli.
Yeah.
Sawa. Haya, mjini Uvira, jiji lizima la Uvira unafahamu.
Yeah.
Kuna habari zilivuma ya kwamba kuna msanii kutoka Kalemi, msanii wa kike anaitwa Cleopatra Marina, alikuja Uvira kujitafuta jina baada ya kujipata kwao, akafanya promotion na baadhi ya media mbalimbali, lakini kivyake hakuridhika.
Ndio.
Akaona kwamba ninapotaka kufika sijafika, nifanye nini? Ngoja nimtafute Achillian anifikishe pale ambapo mimi nataka. Ndio akamekufuata akakwambia mtengeneze kiki.
Ya kusema kwamba nyie wawili ni wapenzi ili jina lake liende zaidi. Lakini alipofika kwa Achillian, Achillian akampa sharti akamwambia kwamba kama unataka mapenzi kweli, sawa. Yaani tufanye mapenzi kweli, sawa, niko tayari. Lakini kwa kusema kwamba tufanye kiki, kama tunapendana tupendane, hiyo biashara mimi sinaga. Hizi habari zina kweli gani?
Walisema hiyo habari anajua kutunga. Nishawahi kufanya kiki.
Aha.
Nilikuwa na mdada mwevi wa Kalemi, najua ilikuwa ni mkataba wa Kaembe. Manager Kaembe, Michel Kaembe yap.
Namuona Michelle. Mm.
Yaani hivyo mziki, yeah.
Ya, yule mdada yule aliletaga vurugu na Dennis.
Mziki inaomba hivyo, na kusema kweli inaomba kufanya kitu ambacho kitasisimua mashabiki, sababu muda mwingine wanakuwa wanajifanya wanatupenda, kumbe wanapenda vitu vingine tofauti, wanapenda maisha ya kuact.
Mm.
Yeah. Mais après pale mahusiano yangu yote nikijiproclame ke niko mahusiano, it's real, niko mahusiano.
Mm.
Alikuwa mseme hana jina hapa, lakini msanii mkubwa, alikuwa finaliste wa Vodacom Superstar, après finaliste ya fika ku demi finale.
Mm. Yeah, for
Sasa ni msanii mkubwa kiivo.
Mm.
Hakuwa kitu cha kuact.
Mm.
Ala kwa kike.
Kwa hiyo nani alimfuata mwenzake kati ya nyinyi wawili?
Mahusiano yangu mimi na watu nafika tu hivi hivi, mnazoeana. Sio kwamba mimi ndio nianza kumuonesha nampenda, wewe anaanza kuonesha. Ghafla tu najikuta kwamba huyu anakuwa bro sana.
Mm.
Yeah.
Kuna kipindi tuliwahi kuona baadhi ya chachi waliweza kupost za mdada akionyesha kuridhika na mahaba, mapenzi ambayo wewe ulikuwa ulimpatia.
Ndio. Ah, ungana nakumbuka.
Ya, sikusahau kile kitu. Zile chati afu ulipoziposti ndani kulikuwa na picha ya yeye mwanadada. Watu wakatafsiri kwamba labda ni yeye ndio ulikuwa unaandikiana naye. Ilikuwaje situation ya mpaka kufikia tu kuposti ile vile vitu, zile chati?
Ilikuwa ni accident. Ilikuwa ni bahati mbaya kwanza kufanya hiyo screenshot.
Mm.
Afu kitu kenye nilikuwa nataka ni posti, kwa bahati mbaya nikakiposti bila kujua.
Mm.
Nilipokea message ya Alliance Mashimango. Bro, una posti nini? Nikaelewa ni hizo mablagi tu. Nikapokea zingine message za Pavel na watu wengine wengine. Ghafla nakiangalia, acha kwanza niangalie. Wakati nilikia pokea message ya Clovis, kama ni Clovis wangu.
Ndiyo.
Huyu anakuwa serious sana.
Ndio, sawa.
Mon cher, vuta hiyo post. Kiangalia erreur.
Okay.
Kuivuta kumbe watu wa GB na wa Matia Miso washapeperusha. Ila niseme sorry, ule sio mimi cause ilikuwa mara ya kwanza nijawahi kutokea tena, wala haikukua ule dada.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa nini ulishika sasa screenshot yale maneno? Unaona ni maneno ya chumbani.
Ilikuwa bahati mbaya.
Mm.
Yeah.
Ukujua ulivyoshika?
Sikujua. Inatokea unajua simu sometimes nikifanya hivi kumi najishika.
Mm.
Yeah.
Sawa sawa. Ushawahi kumwomba mwanamke picha za uchi?